Church imefunguliwa na Reverend Makau. We have a new church, JCM Church Nairekia Ngare, na nitaenda kulifungua wiki ile ingine. Wakati nilikuwa Narok nikapatana na huyu mama. Where is that mama? Nilisema aletwe leo akuje na mtoto wake. Mheshimiwa, nataka nikuonyeshe what we do in this church. Nikapatana na huyu mama, ni mshirika wa kanisa letu la Narok, na nikasema leo lazima nimlete, kuja na mtoto wako. When time comes, God helps. Ambia mwenzako, when time comes, God helps. Huyu mama na huyu mtoto. Na kwa sababu leo ninaamini it is their time of healing by faith. Mlalishe tu kwa madhabahu, wacha alale kwa madhabahu. Anisaidiwe na mafuta. Lala tu, alale hapo. Let him sleep, wacha alale. Huyu mtoto kama ningekuwa na uwezo, mimi ningemsaidia vile inawezekana. Lakini huyu mtoto nilipoketi, actually tulibarikiwa wakati tulienda Narok, and I want to thank one Mr. Kori. Watu wa Narok waambie Mr. Kori, I'm so happy. Mr. Kori ni mheshimiwa huko na mke wake ndiye chief officer wa Housing and Lands kule Narok County, ndiye alitupikia lunch. Huyu mtoto akaletwa huko. Huyu mtoto kama nina uwezo, vile mnajua mimi husaidia watu, wanaenda mpaka India wanatibiwa na wanarudi. Lakini ripoti ya daktari ni kwamba huyu mtoto hawezi fanywa chochote. Huyu mtoto roho yake ndio inakuwa kubwa kushinda mwili. Lakini it is so sad, and I'm praying to God that one day Mungu atasaidia sekta yetu ya afya. Madaktari wa Kenya misdiagnosed her, wakampea madawa zile hazifai. So amekuwa akitibiwa vitu ambavyo havifai, kumbe ni moyo unakuwa. So zile madawa waliweka ndani yake ikamharibu zaidi, hawezi fanywa operation. Mimi nilikuwa nimesema nitajitolea aende India, lakini nikaambiwa madaktari walisema she will be only maintained by medicine or through medicine. Nataka mama yake aje hapa. Nilisema aletwe leo. Just be okay. Ana watoto wawili. Nikasema aletwe leo, hata kama sitahubiri. Huyu mama aliwacha kazi sababu huyu mtoto hawezi achwa peke yake. Imagine condition ya huyu mtoto, mama yake akikosa mpaka mgonjwa wanalala njaa. Nikasema leo aletwe. Huyu ni mzee wetu wa kanisa na mke wake ni washirika wetu wa kanisa la Narok. Na wakakuja mpaka na makaratasi yake yote. Huyu mtoto humaintainiwa kwa dawa. Na mama yake maybe atatusalimia na atuambie kidogo kidogo tu. Chukua microphone, vumilia, atueleze kilichofanyika kuhusu mtoto.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Nimeokoka, naitwa Jacinta, niko na watoto wawili. Huyu ndio first born wangu, ameishi akitibiwa pneumonia na kifua. Hiyo ndio haikuwa shida yake. Nimezunguka mahospitali mengi mpaka Nairobi West. Hapo ndipo walituambia mtoto hawezi tibika, ameharibika. Maybe atumie tu madawa, haezi kaa bila kutumia dawa. Asipotumia hiyo dawa atapitishe dakika, mtoto anazimia. Tumeishi na mashida. Mi ni single mother, niko na watoto wawili. Nimekuja kwenyu, naomba msaada, mnisaidie.
Sijui kama kanaweza kusimama. Unaweza, kamepata nguvu. Hasimamangi for long, huwa tunamwekea kiti. Unaweza leta kiti moja ya plastic hapo very fast, Asha. Oh, ndio ile. Wacha kaketi hapo. She cannot stand for long. Haendi shule, aliacha shule. Na shida ni kwamba madaktari wetu walikuwa wanamtibu pneumonia na ni roho.
Sasa roho ya huyu mtoto ni kubwa zaidi. That's why mnaona ako hivi. I pray to God that one day we will have serious institutions. Huyu mama sasa hafanyi kazi, haendi mahali. Akiacha huyu mtoto 1 minute, mtoto huwa anazirai. Akimwacha 1 minute, hatuna mtoto. It is very sad. Na nikasema kwa sababu ni dawa, kama ni hospitali, mimi ningejua vile tutapata pesa. I know tulipata 4.5 million tukajengea huyu mzee mheshimiwa. Huyu mzee alidiagnosiwa na cancer. Na ako na watoto wawili wako na autism and wawili cerebral palsy. Huwa wanabebwa. Na tulipoenda kwa huyu mzee, ni mshirika wetu, ni dereva wa matatu. Alikuwa anataka kuua watu kwa barabara kama dawa zake zimeisha ndio anunulie watoto. Akaona giza, Thika Super Highway, masaa busy, gari yake ikasimama katikati. Hao watu ndio walifanya nimjue, walichangia dereva. Wale abiria wamebebwa. Mungu ametupatia pesa, tukanunua uwanja na tukamjengea nyumba. Ndio alikuwa anapandisha watoto wake third floor na kamba mwiki wakiwa kwa wheelchairs. Tukamuondoa. Saizi tumemjengea pale Mala. Tulimjengea nyumba ya 3 bedroom na tuliifungua last year ndio atoe watoto wake kwa gorofa, tukamweka hapo na alijengewa na hili kanisa, tukapata 4.5 million. Huyu mtoto alikuwa anatakikana 2.5 million. 2.5 kwa hili kanisa letu ni coins. Ikiwa tumeweza kujenga huyu mzee na yule mwingine pia wa Gatundu North ako na cancer, nitafungua nyumba yake Wednesday. Na hiyo nyumba ndio ile. Hiyo ndio boma tulijenga kama kanisa. Ndio hiyo. Tukamhamishia hapo na watoto wake. Huyu ameanza kupona. Compassion heals. Sio maji na mafuta ya kuuziwa na vifagio na vitambaa. Huyu anaponywa na compassion. Right now. Huyu mtoto hiyo pesa ilikuwa inatakikana. Kama hange misdiagnosiwa tungepata hizo pesa. Sababu mimi nimepeleka mama Muiruri ni huyu. Nilipeleka mtoto wake India. Tulipata pesa ngapi? 2.3 million. Na tukapeleka mtoto wa huyu India na aka nimepeleka watu wengi India kwa sababu ya kutafuta, na mimi huomba watu na wananipea. 2.5 haingekuwa kitu kama huyu mtoto hangekuwa misdiagnosed. Sasa we cannot do anything else. It is to maintain her with medicine. Na hizo dawa ndizo huyu hukosa kwa sababu hata chakula hukosa. Praise the name of the Lord. Hiyo kitu ikaniuma sana. Aliletwa Narok. And I know this is my prayer. Kwa sababu Mungu ananipenda. Kwa sababu Mungu anajua roho yangu. Sijui mahali atatolea huyu mtoto roho, lakini amweke uhai. God loves me. Kwa sababu yangu aweke huyu, so that she can become a miracle of faith. Sisi huhubiri faith. Through the faith that we believe in, huyu mtoto aishi. And this is my prayer today. Huyu mtoto ataishi. Nataka Jared very fast kwa TV wekeni namba ya huyu mama. Tumtafutie dawa za huyu mtoto. Namba tupatiwe namba confirm. Itatoa Jacinta nani? Jacinta Wandia. Weka namba yake. Ondoa hii ya kanisa hapo. Hii kanisa saa hii imelipa bills. Tumelipa stima, tumelipa maji. Weka namba ya huyu mama. Very fast. 07 Jared 0703 98 47 70 0703 98 47 70. Nyinyi mko studio mshike haraka. 0703 98 47 70.
Weka haraka. Nipeane dakika 10 tubadilishe maisha ya mtu. Gospel is about changing lives. Very fast. 0703 98 47 70. Mnangojea Jared ama mnachukua simu? Ndio hiyo. Weka 0 wewe. Jared, siweke 0 hapo mbele. Na we stick iwache kumove. Kwa lower third, shikilia hapo kwa lower third, ikae hapo. Opening Sunday ikae hapo. 0703 98 47 70. Huyu ni mshirika wangu wa Narok. Nataka arudishe kazi na apate dawa. Ndio aweze kulea huyu mtoto. Na huyu mtoto ataishi. This is an altar of God. Dongoreta hizo pesa. Very fast. Online church mnaweza fikisha milioni 1. Hizi ni zangu. Mimi nimenunua dawa 30,000. Wale wako na cash mnaweza leta. 0703 98 47 70. Hata kama sitahubiri, hii ni injili imetosha. Wale wako na cash kuja weka hapa. Ndokana ihoya ndare mbere yaku, mahoya makwa Ngai nĩguo thikĩrĩrie, mathaithana makwa nĩnjũĩ nĩũkũmaigua, na ũthikĩrĩrie nĩkĩo niĩ ndũkanaihoya, na ũthikĩrĩrie nĩkĩo niĩ ndũkanaihoya. Ndũkanaihoya ndare mbere yaku, mahoya makwa Ngai nĩguo thikĩrĩrie, mathaithana makwa nĩnjũĩ nĩũkũmaigua, na ũthikĩrĩrie nĩkĩo niĩ ndũkanaihoya, na ũthikĩrĩrie nĩkĩo niĩ ndũkanaihoya. Nyamũkĩria Ngai nĩguo niĩ ndagũthaitha, ndũgathikĩrĩrie tarĩ bũrũri wa ũgeni. Ndare mahoya nĩ mũndũ mũhinyĩrĩrie, nĩndĩrirĩirie gũkĩra anotani, nĩndĩrirĩirie gũkĩra anotani. Ndanageria mũno maũndũ na mwĩrĩ ũyũ, no ndacũthĩrĩria no kũnoga ndĩranoga. No rĩrĩa ngũhoya maithori manyũrũrũka, wakaĩra hinya ngamenya njũke na ihoya, wakaĩra hinya ngamenya njũke na ihoya. Nyamũkĩria Ngai nĩguo niĩ ndagũthaitha, ndũgathikĩrĩrie tarĩ bũrũri wa ũgeni. Ndare mahoya nĩ mũndũ mũhinyĩrĩrie, nĩndĩrirĩirie gũkĩra anotani. Monitors. Nĩndĩrirĩirie gũkĩra anotani. Nĩmenyete hitho yakwĩre na ihoya, na ndakinya gwaku nĩnjũĩ ndũngĩũndũra. Njĩtĩkĩria ndehe mũkayo na gũcaya, ũrĩa kwagithĩtie mwana ũyũ waku hinya, ũrĩa kwagithĩtie mwana ũyũ waku hinya. Nyamũkĩria Ngai nĩguo niĩ ndagũthaitha, ndũgathikĩrĩrie tarĩ bũrũri wa ũgeni. Ndare mahoya ndĩ mũndũ mũhinyĩrĩrie, nĩndĩrirĩirie gũkĩra anotani, nĩndĩrirĩirie gũkĩra anotani. Ĩtĩkĩria kuonia thĩna ũrĩa mwena niĩ, mũrĩkĩra nginyo ciakwa ndĩthiĩre na thayũ. Ĩtĩkĩra kuonia Thĩna ũrĩ hamwe na niĩ, mũrĩkĩra nginyo ciakwa ndĩthiĩre na thayũ, mũrĩkĩra nginyo ciakwa ndĩthiĩre na thayũ. Nyamũkĩria Ngai nĩguo niĩ ndagũthaitha, ndũgathikĩrĩrie tarĩ bũrũri wa ũgeni. Ndare mahoya ndĩ mũndũ mũhinyĩrĩrie, nĩndĩrirĩirie gũkĩra anotani, nĩndĩrirĩirie gũkĩra anotani. Amen. Amen. Ninaambiwa na media team hiyo simu imejaa pesa. Kwa hivyo imehang hata imezima. Kwa hivyo ni kumaanisha already 500,000 imefanya nini? Imeingia. Iwekeni, karibisha, peleka kwa fan, enda pale karibu na fan. Patia Samia kushikie, ni moto, imekuwa moto. Yes, we can also give another number. Jared, come for a new number. Dakika 10 zibadilishe maisha ya mtu. Are we together? This is what JCM is all about. Changing and touching a life direct. Ikiamka mtuambie habari, unakuwaga na bank? Hauna bank? Hey. Ona ũgĩteithagio naye basi ũrĩ na gathĩna. Unakuwa na namba ingine ya Safaricom? Uko na hiyo moja? Aya, weka kwa na Tupe namba ingine, weka namba ingine. Umepewa? Harakisha. Nimepeana dakika 10, alafu urudishe mipango ya kanisa. We change this life. Na wewe uende sasa uweke biashara mzuri. I know daktari, he is a doctor. I know he'll guide you. Ndio uweke kazi mzuri. Na wathi Naroko ururie. Kanitha ũyũ wĩra witũ nĩ wĩga atĩa? Kururia. Si unajua si Narok kuna makanisa? Na si alikuwa yanaona shida yake. That is now the difference between a calling and the called. That is the anaishi, actually anaishi karibu na kanisa kubwa sana Narok. Lakini haijawahi ona shida yake. Elias, very fast hapo. Jared, weka hiyo simu ingine, ndio hiyo simu imewekwa hapo 0728 555 505. 0728 555 505. Wakati ukifika, Mungu husaidia mtu. Ambia Mungu, fikisha wakati wangu. Sema, fikisha wakati wangu Mungu. Amen. Ninaelezwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anataka kusimama na hii familia. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Amen. God bless you, sir. Nani anapiga picha? Kivu. Piga hii picha ndio uonyeshe huyu msichana akiwa mama. Huyu atakuwa mama katika jina la Yesu. Huyu atakuwa mama katika jina la Yesu. Piga hii picha. Imagine mundu umite thina-inĩ agĩcemania na anene. Ti nene ũyũ wa gũkũ, anene. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka 100,000. Mheshimiwa Maina Njenga 50,000. Ihinda rĩakinya Ngai
Nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũkamũgiria oke akũrathime.
Mheshimiwa Wandayi 20,000. Senior Counsel Ndegwa Njiru 10,000.
Iria ĩranĩire nyonaga kĩrĩma kana nduma cia
Mheshimiwa Mawathe 20,000.
rĩũka kũhingia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ.
Mheshimiwa Prophetess Agnes Kavindu 10,000. Na ameweka kwa simu.
Mheshimiwa Gideon Munyuki 10,000.
Mũno nginya
10,000. Our area MCA Garoya Dan, sorry, Dan Getao 10,000. Mheshimiwa Anastasia 5,000 kwa simu. Mheshimiwa Catherine 5,000 kwa simu. Mheshimiwa Kadhoka 5,000. Wakili Simon Mboro 10,000. Mheshimiwa Deputy Organizing Secretary 5,000. Mheshimiwa Muteru 5,000. Mheshimiwa Jane 5,000. Acha niwaambie kitu. Nimeona mtu akisema kwa online ati JCM imekuwa kanisa ya siasa. Kama hutasaidia vile wanasiasa wanasaidia, don't name our church a political church. Na mwenye anasema hata hajatuma shilingi ona. Tafadhali, watu wa online church, if you don't have anything to say, nyamaza. Yes, our church is political because we are voters. So usitusumbue sana. Wanasiasa wamekuja kwa sababu hata hao kuna sehemu yao mbinguni. Nani alisema mwanasiasa hafai kwenda kanisa? Nani alisema hataona Mungu? Hata kuna wanasiasa hapo wataona Mungu, wewe unajifanya malaika ukose. Na muache kunisumbua. Stop disturbing Reverend Ben. Wacheni aende na maono yake kwenye anaenda nayo. Kanisa ikimalizwa, Mungu hatamalizwa. I can also die na kanisa haitakufa. Tigai gutugia. Mbeca icio twaheo nĩ andũ aya makĩria ma 200,000. Mũtumia ũyũ angĩaruta kũ? Mwana ũyũ mũrwaru ngoro rĩ. Na kuna watu watashikwa na hii shida inatoka hapa. Don't disturb us. Niĩ ndĩrethera mwana ũyũ maisha. Nawe no kĩnua Facebook. Na gũtirĩ mbeca ũheanĩte. Wachana na sisi. Ona deputy president oka gũkũ na president no tũkarũgamia mũndũ wĩna thĩna haha ateithio. Are we together? Don't call our church a political church. We believe in Jesus Christ and he was not a politician. And we welcome all politicians. Ona Raila aigua nĩ ekwenda gũthoma gũkũ. Ona Paul Kagame aigua nĩ egũthoma kũ. Mũndũ wothe saizi hawa si wanasiasa, ni washirika wa JCM. Kwa sababu hili ni kanisa la watu. Yes, so usitusumbue. Are we together? Either you call it criticism or what, don't disturb us. Tiwe ũtũigĩte muoyo, tũigĩtwo muoyo nĩ Ngai. Na nĩwe ũĩ kanitha ũyũ kũrĩa ũrorete. Ona ningĩ gĩkua, kanitha no ũthire. Bas. Elias, very fast. Hawa wako na simu. Mumebadilisha. Yake imehang mpaka ikahang. Na imejaa. Kwa hivyo usitume kwa simu yake, imejaa. Kwa hivyo na siku hizi Safaricom inaweka pesa ngapi? 500,000. Kwa hivyo already imejaa. Na yenu? Naendelea. Tumefika wapi? Message ya mwisho. Simu ya hawa imefika 270, 270,000. Inaendelea. Wataketi hapo, watatupea hesabu yao na wale watupee yao, tutajumulisha tujue kama tumesaidia mtoto wetu. Lekei tuhoere mwana huyu. Amen. Mko na imani huyu mtoto atapona? Mko na imani Mungu anaweza mtafutia sehemu mpya ya mwili? Kama una imani, elekeza mikono yako hapa na useme jambo. Elekeza mikono yako hapa. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wakati uliniteua kuwa kasisi, uliniambia nihubiri imani, na ukaniambia imani itabadilisha mambo. Tazama kanisa letu, tumeinua mikono kwa sababu ya huyu mtoto. Baba, ninakuomba ponya huyu mtoto. Uliumba roho yake na unajua ni kwa nini inakuwa kubwa kuliko mwili wake. Father, restore this health. Si ukifanya hivi Mungu ni wewe utasifiwa.
Si ukifanya hivi Mungu ni wewe utapokea sifa. Si ukifanya hivi Mungu, si ni wewe watu watasema unafaa. Mungu si ujisifu na huyu. Mungu si ujitukuze na huyu. Si ufanye muujiza tu, huyu mtoto aone kesho yake. Na si unajua Mungu ukifanya dunia itakuheshimu. Na si unajua ukifanya Mungu dunia itakupenda. Because of this altar, tuponyee huyu. Heri utunyime mambo mengi mwaka huu, lakini utupatie uponyaji wa huyu. Mimi ninajua hii roho inaweza kutulia. Ninajua hii roho inaweza kupona. Nina imani hii roho inaweza kufika mahali ilipo sasa na isinenepe tena. Wewe uliponya, hata leo unaponya. Wewe ulitenda, hata leo unatenda. Sikia sauti yangu ya unyenyekevu, Mungu, utuponyee huyu. Sisi tunagojea ushuhuda kutoka hapa. Sisi tunagoja ushuhuda kutoka hapa. Narok ikuogope kwa sababu ya huyu ambaye wanajua. Mimi ninaomba tu urejeshe furaha ya huyu mama. This is the first fruit from her womb. Restore this health. Ponya huyu. Restore this health. And we are faithful that it is being done. Matamanio ya moyo wao yafikie. Mungu ponya huyu. Na hii shida aliyo nayo ifike mwisho hata kwa watoto wengine. We pray this trusting and in faith in Jesus' name.